Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yameweza kutufikia sasa hivi. E bwana, mitandaoni kumechafuka. WCB imeamua kuichafua mitandao ya kijamii, au sio?
Mara nyingi sana inakuwa natoa vitisho lakini hatuoni. Sisi tunataka effect kabisa zitokee. Yaani ila wanaendelea kutoa vitisho, watu waendelee kuogopa, lakini matokeo tuyaoni. Sisi tunataka bana vitendo bana.
Nataka tuione. Lipi ambayo ishatisha alafu hawakutoa?
Kila siku anafanya hivyo. Monde anafanya hivyo, anatutisha, unaona, yani afu tuna
Kama juzi Sallam SK anasema kwamba nendeni kwa Diamond kule na watuma, mkamwambie bosi kasema, Mendes kasema utoe video ambayo unataka kuitoa.
mkamwambie toa video zako. Na hisi sio moja.
Anasema mtaani kumepoa sana.
Kumepoa YouTube asivyo hayupo, haonekani. Baba anakuambia namba 1 Konde Boy, namba 2 Konde Boy mpaka namba 5. Kwa hiyo Wasafi hayupo hata moja manake. Sasa bana mashabiki ndio hivyo, sasa hivi haipo, hakuna, haijapoa, yupo Konde Boy, ila kwa Wasafi hamna hata mmoja ambaye ameingia trending.
Na kweli bwana, ukiangalia YouTube sasa hivi imepoa. Yani imepoa kwa upande wa Wasafi.
Ya Wasafi hamna kabisa, yani Wasafi hatuongelei tena. Ukiingia YouTube ni habari za Mheshimiwa Rais au habari za Konde Boy.
Kweli.
Ya, kwa maana yake sasa hivi hakuna taifa zingine tofauti na hizo. Kwa WCB hawana information yote mpya. Umeona?
So baada ya kukaa kwa muda mrefu bwana, sasa hivi naona wanaachia sana ngoma za CCM.
Ya, sasa hivi yani say imekuwa hivyo bana. Naona wasanii wote, yani nahisi ni wasanii wote kwa sababu leo nimeona Ibra naye katoa ngoma ya CCM, nimemwona Country Boys naye katoa ngoma ya CCM, nimeona Queen katoa Lava Lava.
Yeah.
Yani unaona ni wasanii wote au waliambiwa bana waimbe nyimbo za CCM maana
Unakuta kuna wengine ambao wameambiwa, lakini kuna wengine ni matakwa yao.
ya kwa maana
Unajua zile kama vile Kara Jeremiah.
ya
Hawawezi mtu akampangia kwamba bwana imba usiimbe.
imba hivyo.
Mtu kama vile Beka huwezi ukampangia.
Ya.
Mtu kama vile Nandy alianzaga kitambo sana kutoa ngoma.
Unajua Rais na, no, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda alisema kwamba ana nyimbo za wasanii 50. Maanake ni wasanii yani wasanii 50 ambao wameimba nyimbo CCM kuhusu Mheshimiwa Rais. Kwa maanake ni nyimbo nyingi sana. Watu 50 ni wengi, wasanii 50 ni wengi sana. Kwa bana ni issue mpya sana ambao kidogo WCB wanataka kuja kutushtua. Wametushtua leo tena. Je, tukae tayari kwa kitu kinachokuja kutokea au vipi? Umeona?
By the way ni kwamba leo bwana Diamond ameweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram official kabisa wa Diamond Platnumz kwa kuposti picha ambayo kidogo, kwanza hii picha ina maswali. Unajua bosi na mtoto kukaa hivi kidogo nimeona huku kwenye comment huku watu wanasema ndo yale tunaosemaga kwamba Zuchu lazima utakuwa unatembea na bosi wako Diamond Platnumz.
Alafu bosi umejiachia. Wewe ulisikia wapi? Alafu kuna nimeona Liza akaja kusema wewe ulisikia wapi? Unajua kwamba yani ili hicho kitu Liza alijua kwamba lazima kuna watu watasema kwamba hivi Diamond huyu, watu watacomment kwamba wewe unatoka na Diamond anatoka na Zuchu. Kwa hiyo Liza akawahi kabla hamjasema kitu chochote akaandika wewe ulisikia wapi?
Kwa kabla hujasikia, kabla huja comment, kabla hujasema kwamba bwana Diamond anatoka na Zuchu, Laizer anaanza kwa kuambia kwamba wewe ulisikia wapi?
Kabla hujasema. Profesa.
Profesa yule anasema wewe ulisikia wapi kwamba Diamond anatoka na Zuchu, ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Kwa 2gether au kwa nani?
Ni hatari sana.
Lakini kidogo hii picha imezua maswali, wengi wamekaa wakijiuliza kwamba bwana kama bosi na mjini bwana, hapa joto bwana.
Wanajiachia bosi. Alafu unajua mtoto wa kike bana, yani wanawake wa Mungu bana na vitamaa vidogo vidogo anaweza katamani hata kitovu tu, unajua akatamani tu kifua kilivyo, unaona.
Kweli Ma six packs manini.
Siku ile nani alikuwa ni Amber Lulu aliyesema kwamba na mimi natamani sana kuna ni na Amber Lulu.
Sio Ambaruti, Amber Lulu. Nimesikia hapa kama unataka kusema Ambaruti hapa.
Na Ambaruti, unajua majina unataka wabadilishe mwingine bana, jita hata nani? Kwa sababu Ambaruti, Amber Lulu, Ambaluli ba Ambaruti yeye tumeweka pembeni. Ni Amber Lulu ambaye alisema kwamba mimi jamani nimeingiwa na tamaa, kifua cha mkaka nimekipenda. Sasa kama yani yeye sasa aliona kwenye picha, asu hapa mtoto sasa anavumiliaje na anamuona live na anamgusa, Kifua kinamgusa.
Aliona kwenye picha. Anaona live.
Kwa hiyo ni hatari sana bana. Watu ila wasitafasiri vibaya, naona hapo alikuwa kazini.
Kweli, lakini naona pia Zuchu bwana mapozi siku hizi bwana kamzoea Monde bwana.
Monde bana kishamzoea.
So hata mapozi manini manini unajua zile.
Shamzoea, si ana oga ule. Alimwambia usiniogope mimi. Usiniogope bana.
Usiniogope mimi bosi wako bwana.
Mimi bosi wako.
Sasa utaniogopa ogopa mpaka lini?
Unaogopa nini sasa? Mpaka lini? Kwa nikumbatie, ni timu, maisha yaendelee.
Unajua zile.
Ila sasa mamake asiye akiona hapo sasa ana
Khadija Kopa anajua usanii. Mama yake amekaa kwenye industry miaka 100.
okay.
Sasa atashindwa, anajua ndo ujana.
Au ndo yule basi. Kweli.
Kwa hata Diamond pia akiwa mkwe sio mbaya.
Kweli.
Fresh, heshima kubwa sana.
Si fresh tu.
Mtoto wangu ameolewa na Diamond, nilikuwa sitegemei, nashukuru Mungu.
Yeah. Manake na Mondi tena akisha kuwa na huyu binti manake ni kuoa moja kwa moja, kwa sababu mama yake hatakubali mtoto wake achezewe.
Wachezewe na watu mashehe, lazima wataitwa mashehe wa dunia aweze kumshauri huyu kijana bana, hebu tulia, ushatembea na wanawake wengi, hamna fedha yoyote ambayo umeshaipata, hebu tulia na katoto kachanga.
Tulia na Zuchu sasa. Kama
Nice kata.
katoto kadogo kabisa, au sio?
Lakini hizo ni assumption zetu jamani, wanatugeza msije mkasema kwamba yani hapo isha hapana, au sisi maoni yetu yani kama ikiwezekana wanaweza kafanya hivyo, lakini isipowezekana fresh, lakini hapo ilikuwa ni event nyingine kabisa.
Kwa hiyo msije official imeshapitishwa. Yeah. Fresh. Yeah, so ni kwamba leo bwana, baada ya hizi picha kupostiwa, wanasema kwamba ukiona moshi kwenye nyumba jua kuna chakula tayari kinapikwa.
Bwana, jua kuna watu wanaishi,
Ujue kuna watu wanaishi na kuna moto unawaka pale.
kuna shughuli zinaendelea.
Kuna shughuli za binadamu zinaendelea, na ukiona manyoya basi jua simba kaliwa.
Kweli.
So hapa hivi Diamond pamoja na Zuchu wapo studio, na unafahamu mtu akiwa studio what next? Unajua zile nini ambacho kinafuata?
Of course. Nimeona wapo na mtaalamu Liza.
Yani akiwa na mtaalamu Raiza kwa pembeni. So nini ambacho kinafuata? Nadhani ni magoma tu.
Ni bonge wa
Na manake ni kwamba Zuchu anaenda kutoa ngoma kwa mara ya kwanza na Chibu.
Chibu mwenyewe. Je, itafika? Unajua
Jiulize tu kwanza, mimi najiuliza, unajua Zuchu sasa hivi hatumtabilii muondoko fulani.
tunamchukua kimataifa zaidi.
Yaani hatumtabilii aina ya nyimbo fulani kuziimba.
Hatujui ana staili gani ya uimbaji.
Hatujui. Hatujui staili gani ya uimbaji kwa sababu tulimzoea kwenye taarabu, kumbe bwana anaweza miondoko za Cardi B.
Yeah. Akaja kwenye karantini akaja akabadilika.
Akaja kwenye si ndio hiyo karantini, miondoko za Cardi B ya.
Akabadilika.
Sasa hivi tunamuona tena anapiga tena reggae.
Akabadilika CCM.
Kwa ni mdada ambaye hatufahamu ya uimbaji.
Kwa msha tufahamu staili yake ya uimbaji ni ipi.
Unaona, kwa hata Mondi anaweza akatoa naye ukashangaa mdada amechana kama Rihanna.
Yaani hapa inaitwa ni Diamond featuring Zuchu. Unaona hii ni official sasa, yani soon mambo yanaenda kunuka.
Mambo yanaenda kunuka. Na moja kati ya shabiki wa Diamond Nice pia anafanya kazi pale kwenye record label ya Diamond WCB Wasafi, ambaye anajulikana kwa jina la Diamond Tweet, ameweza kututonya kwamba Diamond featuring Zuchu coming soon.
WCB new hits. Yeah, kwa maana mimi nahisi
Sasa ni Diamond featuring Zuchu au Zuchu featuring Diamond? Kwa sababu yule amesema Diamond featuring Zuchu.
hatujaelewa Zuchu. Kwa maana yake hatujaelewa
Manake Diamond ameamua kumshirikisha Zuchu au Zuchu ndo amshirikishe Mondi au wimbo ni wa wote wawili, I don't know, lakini soon tutarajia hizo sauti mbili kuzisikia kwenye one song.
au wimbo ni wa wote wawili. Sijui. Sasa sijui itakuwaje. Itakuwa ni mpira wa moto inaitwa. Itakuwa ni hatari sana maana wote wote ni mwiba.
I say hiki kipindi inaonekana kwamba yani corona hii imesababisha Diamond atengeneze new hit song nyingi sana.
Nyingi sana. Yaani nahisi kwa huu mwaka ndo atakuwa amerekodi nyimbo nyingi sana. Kwa sababu amekaa muda mrefu sana, miezi karibia 4 sasa hivi, yupo ndani tu, maana yake ni kazi yake ni muziki.
Kweli, kweli.
Kwa lazima aweze akakaa ndani akawa amelala, si anacheza PS, si anafanyaje, anacheza magame, hapana.
Kwa ni gym, kula
Yaani ni gym na kuingia kula afu naingia studio, ndo kazi yake, muziki ndo kazi yake.
na chooni.
Kwa maana yake ndo hicho ndo kitu kikubwa anachokifanya sasa hivi ni muziki, muziki. Ndo maana sasa hivi tunakuja kusanuliwa sasa kwamba kuna kitu kipya kinakuja kati ya Zuchu na huyu Diamond ambaye ni bosi wake mwenyewe.
Bosi wake.
Sasa sijui ngoma itafika wapi. Mimi naamini ngoma itatembea kinyama ambayo haijawahi kutokea.
Ngoma itakuwa ni kubwa sana.
Yaani hata Diamond mwenyewe ikamvunjia rekodi kwa sababu Diamond sasa hivi Zuchu ana mashabiki zake na ambao wanampenda. Sasa ikasemekana sasa Zuchu ametoa ngoma na Diamond video, twende kaangalie.
Tena wengi.
Itakuwa ni hatari sana kiukweli. Ngoja tusubiri, japokuwa na wenyewe sana ishakuwa hadi nyingi sana maana tunaona studio nyimbo 147 za Lai za S2Kizzy, hatujaona hata moja inatoka, nyimbo 62 za Raisa, alafu tena yeye amekuja kushtua tena sisi yupo na Zuchu.
Hatujaona hata nyimbo na Zuchu.
Kwa hiyo manake tunategemea kitu kizuri kutoka kwao. Lakini sasa ni lini?
Kweli.
Anatakiwa wafanye juu chini bana, itoke fast maana sisi tunasubiri, tuna hamu tusikize muziki mzuri.
Kweli.
Tunapenda sana muziki mzuri, ndio hivyo mambo yaendelee kama kawaida. Umeona? Sasa sio kwamba tuanze kutoa wasiba tu paki tena watu si hadi mwezi wa ngapi huko, mwezi wa 10, mwezi wa 11 inakuwa sio fresh.
Kweli.
Tunataka kitu kiwa cha moto na sisi tutembee nacho kama kilivyo.
Yeah. E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.